Mtazamo wangu mimi, mambo ya kisiasa baada ya kifo cha Magufuli, natarajia utakuwa mzuri zaidi kama ile 4R ya Daktari Samia Suluhu Hassan itafuatwa, kwa sababu 4R ni kitu cha maridhiano, makubaliano, majadiliano na kuheshimiana ndani yake. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi kuhusu 4R pekee ndio solution pekee ya kuweza kuiweka hali ya nchi na siasa ya nchi mahali pake, kwa sababu kwa nyakati zile mikutano ya hadhara ilifungwa, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameifungua mikutano ya hadhara na ametoa ruksa na mikutano imefanyika. Lakini kuna picha moja ambayo inanipeleka mbali sana. Kuna baadhi ya watu, mfano tu Tundu Lissu alikuwa nje ya nchi, ameishi kwa muda mrefu nje ya nchi bila kurudi ndani ya nchi yake. Mtazamo wangu wa kisiasa, Daktari Samia Suluhu Hassan alikwenda Ubelgiji akaonana naye na akamwambia rudi nyumbani. Sasa kipengele hiki kinanipa matarajio makubwa sana, lakini na saa zake yeye kama yeye kwamba kuwe na siasa ya maridhiano na ya kuheshimiana, kinyume cha kuwa na siasa ile ya maneno makali makali, mazito mazito, ambayo ukiyachambua kwenye kichwa kama binadamu yanakupa hasira. Kwa mfano labda kama mtu kumwambia huyu mwizi, si umenielewa? Kwa hiyo mtazamo wangu mimi kisiasa kwamba kupitia 4R pekee ndo solution ya kila tatizo lililokuwa mbele yetu.
Labda watu wanatamani kujua kirefu cha 4R ni
Maridhiano, makubaliano na kuheshimiana kwa Kiswahili, kwa sababu Watanzania wengi si wasomi, na hapa tunazungumza na vyombo vya habari ambavyo watu watasikia. Kwa hiyo hata kama mtu amekwenda chuo kikuu Kiswahili atakielewa, lakini kishazungumza 4R kitaalamu, kuna baadhi ya watu watashindwa kuelewa Mzee Kimbwembwe kaongea kitu gani. 4R maana yake ni maridhiano, majadiliano, nidhamu na kuheshimiana. Sasa hayo mambo yakishafanyika, maana yake mijadala na maridhiano. Mfano tu leo wanaweza kuja watu wa Chadema wakakutana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakakaa pamoja, wakazichambua itilafu zilizokuwepo ambazo zinaleta chokochoko ya kutoku, wengine kusema uchaguzi usifanyike, si ndio? Hii Kiingereza uchaguzi usifanyike mpaka ipatikane katiba, sijui umenielewa? Sasa hili ni tatizo. Tatizo hili haliwezi kuisha kwa namna yoyote zaidi ya kukaa katika meza na kufanya majadiliano, maridhiano, makubaliano na maamuzi ya pamoja, ili huyu anayetaka hiki apate, huyu anayetaka hiki akose, huyu anayetaka hiki apate, ili mradi maisha yaweze kwenda vizuri. Na ndio jawabu pekee litakalotuweka pazuri wa Tanzania ni makubaliano na maridhiano. Na viongozi wote wa nchi walioanza mpaka anafika Dr. Samia Suluhu Hassan, kasoro hili neno Dr. Samia ameligeuza tu kuita 4R, lakini majadiliano, maridhiano yalikuwa yanatumika, lakini kwa lugha nyingine na kwa jina jingine. Mzee Kikwete ameshawahi kuita wazee wote wa Tanzania wakutane wapi, kama Ikulu Dodoma, kama Dar es Salaam, kwenye sekeseke la Tuktali. Aliwaita wazee, akazungumza na wazee kwamba nyinyi wazee tafadhali mkawaambie vijana wenu kuna 1, 2, 3, napenda kuwatumia kama wazee, mkirudi huku mkakae na watoto wenu mwelekeze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fujo mimi sihitaji, maandamano ambayo yana msingi sihitaji, na kama hilo tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hatimaye lile likapita. Hiyo hiyo 4R yenyewe hiyo aliitumia Dr. Ali Hassan Mwinyi kwenye ile nani ile tatizo la Magomeni. Moja tu alisema kwamba nyinyi mnakula nguruwe na nyinyi hamli nguruwe, mnakula ng'omba. Mungu anasema lakum dinukum waliya dini. Umenielewa sivyo?
Kwa hiyo ruksa. Sasa lile neno ruksa lilolizungumza Mwinyi, foara lile. Anataka kununua gari anunue ruksa. Anataka kujenga nyumba ajenge ruksa. Anayetaka kwenda Zanzibar kutembea aende ruksa, mradi asivunje sheria ya nchi. Unanielewa? Hiyo nini? Maridhiano hayo. Lakini akarudi kwenye maana yule ni muumini wa Kiislamu, akarudi kwenye aya za Mungu. Mungu anasema lakum dinukum waliya dini. Wewe na dini yako na mimi na dini yangu. Tutakutana huko baada ya kutupata umauti. Na kila mtu arukeruke duniani hapa katika uhai. Lakini bu kafa, maelezo yatakuwa chini ya ardhi. Kwa hiyo maridhiano yananipa mategemeo ya kujenga sehemu nzuri sana. Nimefurahi sana Samia alivyokwenda kumwangalia Lissu akiwa wapi? Nairobi. Tena wakati ule Magufuli yupo. Magufuli yuko hai, Dr. Samia alikwenda Nairobi kumsalimia Lissu. Ni tendo moja la heshima sana, la upendo mkubwa sana. Na bado narudia, kama ningepata muda wa kukutana na Lissu uso kwa uso, ningemuomba tu kwamba baadhi ya maneno usiyatamke mbele ya Samia. Mambo ya kisiasa siyaingilii sana, lakini yale maneno kwamba mwizi si hivi si, yani yale akikashifa kashfa ya kimjini mjini. Kwa sababu yule binadamu, mimi binadamu na wengine sote binadamu, na mawazo yanatoka kwa binadamu. Mimi naweza kumshauri neno yeye na yeye anaweza kunishauri mimi kama mtu. Si umenielewa? Kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanatakiwa wapige magoti alafu wanyoshe mikono kwa Mungu pamoja na Lissu. Tendo la kumruhusu kurudi Tanzania, kuwa huru, ni faraja kubwa sana. Ana watoto wake, ana wakeze, ana shemeji zake, ana marafiki zake. Kwa hiyo hii foara, maana yake msimamo wangu mimi uko kwenye kuikagua hii foara na kuifuata foara ili tujengee. Kama kuna vipengele vilivyopungua vijaziwe nyama, maisha yaende, Tanzania ibaki kwenye amani. Na amani ya Tanzania ni lazima tuitengeneze wenyewe wa Tanzania. Watu waliokuwa nje ya Tanzania hawapendi amani hii, kwa sababu amani ikishavunjika nchi, hao waliokuwa nje ndio watakaonufaika. Na mfano Kongo, unaona watu Kongo wanapika kwenye kichwa. Yaani unachukua unga na maji unaweka kwenye kichwa unakimbia nayo. Litakapokushajua unakwenda kula huko, unapikia kichwani. Maisha hayo kaka. Hivi hivi ilivyokuwepo. Kwa mfano kama mimi nikitaka kwenda Dar es Salaam nakwenda, nikitaka kwenda Mwanza nakwenda, nikitaka kwenda Dodoma nakwenda. Raha iliyoje! Alafu tabia ya dunia haina wema. Hakukuwa na mtu mwema duniani kama Muammar Gaddafi. Gaddafi ilikuwa mpaka anawaolea watoto wa kike, wa kiume. Anawapa watu mitaji kupitia siasa hiyo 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 hiyo, kupitia ndugu zake hao hao. Kaonekana hana maana, hafai, si kiongozi. Lete mapinduzi, mwaga watu damu, wamechinjana watu. Hatimaye hiyo heshima ya Libya imeondoka. Sasa hii Tanzania hali ya watu kuuza nyanya Kariakoo, ndani ya downtown area ile, city area, watu wanauza nyanya, wanauza vitunguu, maisha yanakwenda. Kwa hiyo mtazamo wangu mimi ni huo.